Familia moja kutoka kijiji cha Kabwareng, kaunti ya Nandi inalilia haki baada ya mtoto wao kuuawa kinyama na watu wasiojulikana kisha mwili wake kutupwa katika mtaa wa Witethie katika kaunti ya Kiambu. Familia ya Kevin Omar mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa mwanafunzi katika taasisi ya mafunzo ya biashara ya Thika inasema kuwa alitoweka baada ya kupigiwa simu akiwa kwenye shughuli zake za uchukuzi wa bodaboda tarehe 22 mwezi Machi. Inaarifiwa kuwa Omar alipigiwa simu ya kumtaka kwenda kumchukua mteja na mzigo. Aidha, babake kijana huyo anasema baada ya kukosa kufika nyumbani usiku huo walimtafuta kwa siku 5 na baadaye mwili wake ukapatikana kichakani ukiwa umekatwa miguu.
Jambo lolote.
Mimi chenye naomba justice itoke kwa serikali au itoke kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sijui kulipiza kisasi, but I just need justice.
Yeye ndiye alikuwa kila kitu. Nikitaka kufanya any kind of errand, ni yeye nilikuwa natuma. So on 22nd wakati tulisikia amepotea, tulishtuka sana na tukamtafuta kila pahali, lakini hatukuweza kumpata.
Huyu amepatikana, ni mtu ameuliwa, ametafutwa, amepatikana. Sasa Ng'oi tumwachie serikali na Mungu.
Tuombe wanafunzi wale alikuwa nasoma wote pamoja ili wafarijike pia, kwa sababu to lose a classmate mnapokuwa pale college si rahisi.